Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Historia yako kufumba na kufumbua, Mungu anaibadilisha. Lakini la kwanza ukubali. Kubali. Kubali. Nasema kubali. Nasema kubali. Nasema kubali. Nasema kubali. Mimi nimechunga mbuzi. Na nilikuwa naongea na mbuzi, tunawapa majina. Na unamuita mbuzi anaitika. Wewe unaita jina lake, haendi kule shambani, anarudi. Maana yake tuliongea nao, tulikuwa na mbuzi nyumbani humo humo, jikoni kuna mbuzi, sebuleni kuna mbuzi. Lakini ni maisha duni, sio maisha ya furaha. Leo Mungu ametubadilisha, tukubali kubadilika. Punga mkono wako, mwambie jirani yako, kubali kubadilika wewe. Bwana anapobadilisha, yeye akuvamia na kuandaa. Soma Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 27. Mungu anatuma ujumbe kwenda kwa Gideoni. Bwana anamkuta Gideoni anafanya kazi ya kupepeta ngano kwenye shirikizo, kwenye shimo. Anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Mwambie jirani yako, wewe ni tajiri. Mwambie jirani yako, wewe ni tajiri. Mwambie mama nyuma yako, wewe ni tajiri. Mwambie mama pale pembeni, wewe ni tajiri. Gideoni akakataa. Akamwambia, tajiri mimi? Kama Mungu angekuwa upande wetu, haya yangekutupata. Bwana anamwambia Gideoni, inuka. Anagoma. Anasema mimi ni maskini, kabila langu ni dogo, familia yetu ni ndogo na ni maskini katika Manase. Mungu akasema ngoja nisiendelee. Akampiga begani Gideoni. Akasema nenda kwa nguvu ulizo nazo, nami nitakuwa pamoja nawe. Mama, dada, baba, kaka, mtoto, nenda kwa nguvu ulionayo, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Narudia tena, Bwana yuko pamoja na wewe. Wafalme wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Umaskini unaotokana na uvivu. Huyu mama anaomba hana kitu. Huyu mama anafunga hana kitu. Ibada zote anahudhuria hana kitu. Akimaliza maombi yeye analala tu. Anamtafakari Bwana ampe ndoto. Bwana anasema nitakuta shambani, nitakuta mjini, nitabariki chombo chako, nitabariki garagara, nitabariki gara lako, nitabariki chombo cha kukandia. Huna chochote unachokanda. Hapo urafiki unapungua. Unamuuliza mama, anasema mama wa nyumbani na mwanae dada wa nyumbani, wanasubiri kuolewa na wenyewe wakawe. Nakuta kadada kamefuga kucha, mwendo wa paka. Sijapatia. Kama uzipendi kucha, kuna wengine tunazipenda. Sisemi kwa mfumo huo. Ni wengine warokole, wengine akiona mtu anakucha anafikiri shetani. Hapana, ni mapambo tu. Na wajua sana. Nao ndio maskini sana kwenye kanisa, ambao wanaangaliaga ukivaa vizuri shetani, ukifeka kucha shetani. Mimi siko huko, nishavuka viwango hivyo. Pungia Bwana Yesu mkono. Kama unafuga kucha na unafanya kazi, sema haleluya. Huko siko. Tunaelewana jamani? Lakini zamani kijijini tulikuwa na nyimbo. Tulikuwa tunawaimba wanawake wafuga kucha ambao walimi. Kwa hiyo ilikuwa ni fumbo, sio kwamba walikuwa na kucha. Omshongozi wempambo, omtalima. Haina maana ni kucha hizi. Lakini kwa sababu upendi kwenda shambani, upendi kulima, wewe kazi yako ni ushongore mpambo, unafuga kucha. Ndio maana yangu mimi.
Sio kucha zile za saruni. Huko siko, usiniingize kwenye dhambi hiyo. Kuna watu ambao ni wavivu. Wenzake wanakanda chapati, hawezi. Wenzake wanakwenda kwenye duka, hawezi. Wenzake wanalima mashamba, halimi, lakini tumbo liko mbele. Kwa zamani vijijini kule tulikuwa tunawaimbia nyimbo abatalima. Siongei ya Dar es Salaam, naongea nyumbani. Ikija njaa hana. Ikifika saa ya mazao, watu wanavuna karanga, watu wanavuna mahindi, mama anakwenda kuomba umtalima. Heshima ya mwanamke. Mithali 31, soma yote. Yeye hufanya biashara, yeye anafuma, yeye anasokota. Sio kujipodoa tu, jipodoe huku unafanya na kazi. Sio unajipodoa tu. Soma. Lazima vijana, mabinti kwa vijana wajifunze kufanya kazi za mikono. Sisi wakati tunalelewa, hatukulelewa lele mama. Nimekueleza na nimechunga mbuzi, nimechanja kuni, nimelima mashamba na nimefundishwa kupika. Ninapika mimi. Nikikaanga wewe unakaa mbali, muulize mama hapa anaelewa. Nilifundishwa na bibi. Fimbo inatembea mgongoni. Unafundishwa kupika, usije ukawa mvivu, usije ukaenda kula kwa watu, utakuja kuoa haraka haraka wewe, kula bakola. Lakini leo na kijana miaka 26 hawezi kukata hata kitunguu. Una binti miaka 16 hawezi kusonga ugali. Wewe unalea ama unaua wewe? Na kuna siku tutaita vijana hapa, tutaweka majiko kusonga ugali, mtaona balaa lake. Mabuja, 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 mama. Huko unakokwenda kuolewa unaenda kusonga ugali, sio kuvuka kucha. Miwaka anakuja hapa anakuta umeweka takataka, anakulamba makofi, unasema shetani kajiinua, kumbe wewe umeinuka. Shuka chini leo, songe ugali. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Mimi nafundisha mambo yatakayokusaidia. Kuna umaskini unaotokana na uvivu. Huyu mama anakwenda kwa Elisha, anamwambia mtu wa Mungu, nina madeni, nyumba yangu inauzwa. Wanakujaga hapa watu wana mabarua, koti oda, minada, nyumba zimeshabandikwa. Mchungaji, naomba maombi. Sasa unafikiria niombe maombi ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kihaya? Huyu mwenye benki anadai hela zake, wewe unasema nimpige upofu. Jamani, hiyo dhambi mimi naiweza? Siwezi. Naomba sana akuone sana, siwezi kumpiga upofu. Pesa za benki ulichukua ni pesa za watu, lazima urudishe, lazima ulipe deni. Mwambie jirani yako, lazima ulipe deni. Ndio Biblia. Huyu mama akamuita Elisha, akategemea Elisha anakwenda kupiga watu upofu. Elisha akamwambia mama, kwenye nyumba yako una mradi gani? Sina kitu, ila tu huwa kuna kachupa ka mafuta. Kachupa ka mafuta. Mwambie kamtaji kadogo, kaujuzi kadogo, kakarama kadogo, kahuduma kadogo kadogo, lakini kakwako, katumie, katakuletea baraka. Huyu mama akaambiwa, sasa mama, wewe na watoto wako kaazime vyombo vitupu kwa majirani. Maana yake, angalia mahitaji ya jirani zako. Kama unakaa kwenye mtaa kuna tatizo la maji, chimba kisima. Kama unakaa kwenye eneo hakuna kimgawa, weka kimgawa. Kaazime vyombo vitupu. Kaazime vyombo vitupu.
Kama tunataka kutoka kwenye umaskini, sio kukemea tu, tunakemea tukiwa na akili. Hapo urafiki unapungua. Wengi mnataka mwambiwe inua pochi zenu leo, Bwana anakwenda kumimina manoti. Mbinguni huwa hakuna benki. Mbinguni hakuna benki. Mbinguni kuna tamko. Leo natamka, kafanye biashara, kaazime vyombo vitupu, kafanikiwe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.